Hapa alikuja dada Flora ambaye alikuwa analia hapa. Shida yake ni kwamba mume wake alitekwa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana na gari namba T 647 DVF, lakini pia alitoa taarifa polisi. RPC anafahamu. Hebu tupe taarifa RPC, ni nini, yuko wapi mume wa dada Flora? Baada ya kupata taarifa hii toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo, polisi mmefikia hatua gani ili dada Flora awe na uhakika wa kazi inaendeshwa na jeshi la polisi, si ndio dada Flora? Sawa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli dada Flora akiwa na shemeji yake alifika ofisini kwangu, nikawasikiliza, na baada ya kuwasikiliza tumefungua jalada la uchunguzi, na hizo details aliniambia uchunguzi kwa kifupi umeanza na kuna mambo ambayo tumeyabaini, na hivi sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko askari Dar es Salaam anafuatilia kupitia hizo namba za gari. Liko kwenye uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Jeshi la polisi linasema liko kwenye uchunguzi, na kwa kuwa ametuhakikishia kwamba kazi inaendelea, lile tukio limetokea mahali pa usiri usiri, ilikuwa hadharani, yaani kama hapa hapa akachukuliwa.
Walivyompeleka Musoma, walimkamata tarehe 9 mwezi wa 9 saa 4.
Anza pale mwanzo, hao watu
Au maaskari walikuja mara ya kwanza.
ni askari.
Mara ya kwanza walikuwa ni maaskari wa Musoma, walikuja wakamshika wakampeleka. Tarehe 19 tukamdhamini. Tarehe 26 mwezi wa 9 akaenda kuripoti Musoma. Baada ya kuripoti akaja. Kuna huyu shemeji yangu anaishi Mwanza anaitwa Mgeta kwetu. Alivyomuona akadai kwamba huyu jamaa amerudi, nitamuonyesha. Ni kweli siku hazikupita. Tarehe 9 mwezi wa
Ngoja twende pole. Alikamatwa, akadhaminiwa, akarudi nyumbani, akafuatwa tena na hao hao mapolisi, ndio ni gari isiyojulikana, ndio.
tarehe 9. Sio mapolisi, ni gari isiyojulikana, maana ni kuruza nyeupe.
Alafu baada ya hapo
Ilikuja tarehe 9 mwezi wa 10.
ndio.
Walipomkamata tarehe 9 mwezi wa 10, nikatoka siku hiyo, siku ya tarehe 9, maana ilikuwa siku ya mnada. Nikaenda mpaka kituo cha Bunda nikafuatilia, wakasema hawezi kufungua faili mpaka masaa 24 yapite. Yalipopita masaa 24 sikuenda, nikaenda tarehe 11 mwezi huo. Nilipoenda wakanituma, nikaenda kwenye vituo. Nikaenda Mliaza, nikaenda Sabasaba, nikaenda Kiabakari, nikaenda Butiama, hamna. Nikaambiwa nenda Simiyu. Nimeenda Simiyu kituoni, nimeenda gerezani, hamna. Nikatoka nikaenda Mwanza, kituo cha Mwanza. Nikaenda nikaona RCO wa Mwanza, akasema hawezi kutoa mtu kutoka hapa mpaka kule bila kupitia vituo vya hapa.
Kuna watu wangapi wanafanya kazi hii hapa chini ya usimamizi wako?
Nina jumla ya mafundi 13, mafundi wakuu wale 13 ambao kila mmoja anakuwa na vibarua. Kwa hapana, jengo hili
Hao wote 13 wako wapi? Watu 13, watu wachache sana.
hapana, kwa maana ya
Wanatosha tu kujenga hili jengo kila siku hapa, watu 13. Yaani wawili pale, watatu hapo, mmoja huku, watatu hapa, 13 wameisha. Kule, huku. Idadi ndogo sana kama ni force account, hela ipo. Fedha ipo.
13 na wale mafundi wakuu, lakini wakuwa na wafanyakazi wengine.
wakuu na wafanyakazi.
Mimi ningetamani waone leo. Sasa hii mmewafukuza, mwapeleka wapi? Kwa nini mmeondoa leo siku ya kazi? Mimi sijaja hapa kusimamisha kazi. Mimi nimekuja kukagua kazi zinazoendelea. Hapa kuna uzembe mwingi, hapa kuna wizi. Sasa leo mmeondoa wale wote wale ili wasiseme wizi na uzembe uliopo. Ishu ni muda mrefu. Tumeshaibiwa mifuko 600 plus 640. Hakuna usimamizi, hakuna anayejali. Hatua mngeweza kuchukua nyewe wenyewe halmashauri kabla hata mkuu wa mkoa hajaja. Na kwa nini muentertain wizi? Watu wanaiba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, mmeshindwa kuchukua hatua za kuwadhibiti wasirudie tena kwa mara ya pili. Halafu si hapa tu, hata hospitali ya wilaya ina matatizo mengi. Mmeshang'oa na milango iliyobandikwa.
Mmeshaiba vifaa vya tiba, x-ray na kila kitu mling'oa, CT scan mling'oa. Sasa nyie Bunda mkoje? Kwa nini Bunda wizi ni mkubwa? Si mradi huu tu. Hospitali ya wilaya mpaka haijaisha. Wabunge kila siku wanalia kule bungeni. Nyie mpo. Mkurugenzi, wewe ndo msimamizi wa miradi. Hao wakuu wa idara ni watu wako. Mkuu wa wilaya ni overall, lakini kazi zitafanywa na wewe mkurugenzi na watumishi wako. Lakini wizi umeshamiri na wewe upo. Hatuwezi kwenda hivyo. Leo mimi nakuja mmeambia wote wasije ili wasiseme siri za hapa. Miradi yote inapokwenda watu wako kazini. Tunawasalimia, tunawauliza mnamaliza lini, watu waambie kama fedha yao ipo. Nyie mnasema ipo, mmeweka benki. Mafundi wenyewe wako wapi? Waniambie kama ushalipwa hela au la.
Wengi wako pale pia.
Mbona mmeondoa kazini? Mimi nataka nione wako kazini. Na tuwaambie kwa idadi ya watu 13 kujenga hapa mabweni ya vulana wasichana itachukua muda mrefu, au idadi ndogo sana hiyo. Idadi ndogo sana. Nataka tuone hii kazi ikienda kwa kasi. Kuna mashimo huko ya maji taka bado. Mashimo kwa ajili ya maji hamna. Bunda. Kila mahali ninapopita ni vilio tu. Bunda wizi, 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 Bunda. Mkurugenzi unasemaje? Hospitali ya wilaya mmeiba vitu vyote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kwamba wizi kwenye hospitali ya wilaya ulitokea, lakini tunashukuru viongozi na wananchi kule pia wamejitahidi kwa sababu.
Kwani ni mara moja? Sasa toka mwaka 2021 mpaka leo mmerekebisha nini? Mbona hapa mmeiba saruji?
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.